TV mzuri, chaguo la kila mmoja kutoka hapa Winnipeg jijini Manitoba. Karibu sana mtazamaji wetu, karibu sana kwenye Winnipeg Swahili TV, TV yako, TV mzuri, chaguo la kila mmoja kutoka hapa Winnipeg jijini Manitoba. Karibu sana mtazamaji wetu, njoo.
Karibu sana mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Mimi wako ni Solomon Baleke ambaye ninakuwa tena mbele za uso wako. Kama kawaida, naendelea kusema asante, naendelea kukushukuru mtazamaji wetu ambaye anaendelea kututazama. Basi acha Mungu aendelee kutulinda pamoja na wewe. Basi endelea kujiunga, endelea kujijoin, endelea kujiunga kabisa, uendelee kujiunga pamoja na mimi kwa saa hizi ambayo niko mbele za uso wako. Nataka tu kukaribisha mtazamaji wangu na kuambia kwamba leo tena tuko ndani ya studio na tunaendelea kukuachililia vitu vizuri, na tulisema ya kwamba katika Winnipeg Swahili TV tutakwenda kukuletea mashauri, tutakuwa tunakuletea mafunzo na mambo fulani fulani ambayo tunaweza kuzungumzia kuhusu Winnipeg Swahili TV na maisha kawaida ambayo tunayoyaishi. Na leo mtazamaji wangu, kwa sababu kwa kila jambo ambalo tunalolifanya lazima tumtangulize Mungu. Kila mara ninasema lazima tumtangulize Mungu. Na wakati ambapo tunamtanguliza Mungu, Mungu anakuwa juu ya yote. So kwa hivyo utakwenda kutufuata mtazamaji wetu. Mimi ndani ya studio ni Solomon Baleke ambaye niko ndani ya studio kama kawaida na naendelea kukuletea vitu vizuri kama kawaida. Basi nitakwenda kukuambia kwamba mbele ya yote namshukuru Mungu. Na nitakwenda kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema asante, asante kwa muda mzuri ambao unaendelea kunipatia na kuendelea kunipatia nafasi hili niweze kuzungumza na wajoli wako, niweze kuzungumza na watu wako. Na leo ninakwenda kuzungumza mambo ya kawaida, mambo ambayo itakuwa ya msaada, mambo ambayo itatusaidia sisi wote. Bwana, nipe kibali na unipake mafuta ili niweze kuzungumza. Mazungumzo ambayo nayezungumza yawe mazungumzo ambayo yatakayomgusa na kumbadilisha mtu. Katika jina lako Yesu Kristo ninaomba na kuamini nikijua kwamba utakwenda kunisaidia Baba. Asante. Amena. Basi bila kukawia, nataka tu kukuambia jambo moja ama mbili tunapoendelea kuongea kuhusu yale ambayo tunakwenda kuongea. Kufatana na historia ambayo inaendelea, inaonekana kwamba kesi za COVID-19 zinaendelea kuongezeka kila mara, kila mara zinaendelea. Kama leo tu, jana tumekuwa na Monday, tumekuwa almost na 500 na vitu zenyewe zimeongezeka, new cases za COVID-19. So kwa hivyo nataka kukukumbusha tu, kukuambia kwamba usisahau kuvaa mask yako wakati wowote ule ambapo utatembea ndani ya watu. Kumbuka kuvaa mask, na hii mask itakusaidia sana ili uweze kujua jinsi utajikinga. Na jambo lingine, chukua sanitize, sanitize mikono yako mahali pote ambapo utagusa, sanitize mikono yako ili uweze kujikinga na wengine, bila kusahau distance social ama social distance. Hii social distance itakusaidia ili uweze kujua jinsi ya kuendelea kujikinga na ugonjwa huu ama virusi hivi vya COVID. Bado vaccine ingali inatafutiwa, lakini tuendelee kwanza kujikinga, tujue kama tunaweza kujinufai kidogo. Na nataka kuambia mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV ya kwamba nataka kuzungumza na wewe leo kabisa nikiwa live hapa kwenye studio zetu. Nataka kuzungumza na wewe mawili matatu ambayo yatakuwa ya muhimu zaidi. Na kuna jambo ambalo nilitaka tuzungumzie leo, ni jambo lizuri sana ambalo ningetaka tuzungumzie leo. Na unaweza kuweka comment yako, ni ya maana zaidi, inaweza kutusaidia ili tuweze kusoma na kuelewa kile ambacho na wewe unafikiria. Ucomment pale chini, tutasoma na baada ya kusoma tutakujibia ikiwa utakuwa na swali lolote, tutakujibia baadaye ikiwa utakuwa na swali lolote. Na kwa leo ninataka kusema hivi, mtazamaji wangu wa Winnipeg Swahili TV, Unajua, katika maisha ambayo tunayoyaishi, tunaishi katika maisha ambayo Mungu alituandalia. Na haya maisha wakati Mungu aliyaandaa ya kwamba tuje tuishi dunia hii. Tunapoishi katika dunia hii tukaishi siku za kutosha, na kwa sababu ya dhambi zetu tukapungukiwa na utukufu na miaka yetu ikashushwa chini. Lakini nataka kukuambia hivi mtazamaji ambaye anayetutazama saa hii kutoka hapa Winnipeg Swahili TV, nataka kuambia hivi, kuna neno moja nataka tuzungumzie leo, nataka tuliangalie kidogo tu kwa dakika kidogo, kisha nitakuacha. So neno ambalo nitaka tuongee leo, kwa sababu kwa kila jambo lazima mimi namtanguliza Mungu. Nataka tuangalie katika kitabu cha Mungu. Hapo ndio nataka kuzungumzia kwanza leo, katika kitabu cha Mungu. Na katika kitabu cha Mungu tunasoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili ina historia nyingi, lakini nataka tuangalie katika Wafalme wa Pili. Na Wafalme wa Pili 6 tutasoma 1 hadi 7. Tuangalie historia fulani ilitokea pale. Na historia ambayo ilitokea pale ni historia ya Elisha ambayo utaipata pale. Lakini kwa ikiwa tunaendelea leo, ninataka kuambia kwamba topic yetu ama jambo letu ama neno ama ya topic yetu ambayo tunazungumzia, tunaongea kuhusu jambo fulani ambayo nataka kwenda kukuambia. Na acha kwanza nisome mbele nikuambie hili jambo tutakalolizungumzia, mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV. Stay tuned, usitoke. Acha nilisome. Nasoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili mstari wake sura yake ya 6 mstari wa kwanza mpaka 7. Neno la Mungu linasema hivi: kisha wana wanabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo, ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yorodani twakuomba tutwae huko kila mtu mti moja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yorodani wakakata miti, lakini mmojawapo alikuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu, bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali. Akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote. Basi akanyosha mkono akakitwaa. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninataka kuzungumzia kidogo hapa, lakini lengo langu kubwa sio kukufundisha wewe ama sio kukuambia, lakini kile ninataka kuzungumza zaidi ni hiki. Jambo ambalo nataka kuzungumzia ni hili leo ambalo nataka kuzungumzia, umuhimu wa wazee katika jamii. Umuhimu wa wazee katika jamii ama katika familia. Haleluya. Karibu sana mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Ninasema umuhimu wa wazee katika jamii. So, tunakwenda kuona historia hii ni historia nzuri sana. Hawa watumishi wana wa nabii walikuwa na Elisha. Wakati walikuwa na Elisha, waliona kwamba mahali walikuwa hakukuwa kunatosha. Basi waliamua kusema kwamba waende kwenye Yorodani kwenda kukata miti nyingine ili waweze kuja kujenga wapanue. Basi katika ile hali ya kwenda kukata miti, kumbe kulikuwa mmoja wao ambaye alikuwa ameazima shoka. Wakati aliazima shoka, na ile shoka wakati alikuwa anakata mti ikaanguka ndani ya maji. Wakati ilianguka ndani ya maji, ikabidi Na ile shoka ilikuwa ya kuwazima. Sasa hakuna jinsi angefanya ile shoka. Kumbuka shoka ni chuma ilianguka ndani ya maji. Wakati shoka ilianguka ndani ya maji, ndugu mtazamaji, shoka ikaanguka ndani ya maji. Biblia inasema katika kitabu cha Wafalme wa Pili ya kwamba ule mtu alitetemeka, aliogopa kwa sababu ilikuwa ni chuma, ha? Yaani ilikuwa ni shoka ya watu ya kuwazima. Sasa hakuna jinsi angefanya kwa sababu shoka ilikuwa imeanguka chini. Sasa atafanyaje? Unaona? Basi ikabidi amuite, kwa sababu kumbuka katika hii usomi yeye Elisha ilibidi aende na wao. Ilibidi Elisha aende na wao. Na Elisha alikuwa ni mzee. Elisha alikuwa ni mtu mzee ambaye aliishi, alikuwa na wao. Yaani wangesema waende peke yao, maybe ile shoka haingeamushwa ama haingetolewa. Lakini kumbuka wakati ambapo shoka ilianguka ndani ya maji, Elisha wakaenda wakamwambia, kwa sababu ule mjamaa ambaye alikuwa ameomba ile nani, ule ambaye alikuwa ameomba ile shoka tayari alikuwa anaanza kulia kwa sababu hangeweza kupata shoka nyingine kwenda kurimbasa ama kwenda kurudisha kule. Lakini nataka kuambia hivi, faida ya kuwa na wazee katika jamii, faida ya kuwa na wazee katika jumuiya ama katika community. Watu wengi tunawadharau wazee, tunawachukua wazee kama ni watu hawana maana. Lakini nataka kuambia hivi mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV ya kwamba wazee wana umuhimu wao katika jamii. Mzee ana umuhimu wake katika jamii. Unajua tumekuja hapa. So wakati acha nirudie pale ambapo nilikuambia kwamba wakati ambapo shoka ilianguka wakaenda kumuona Elisha. Kijana alikuwa anaanza kulia. Kumbuka ni vijana, alikuwa anaanza kulia na kuanza kutetemeka. Oh Mungu we, shoka ya watu nitatoa wapi tena? Nimeazima shoka ya watu, sina pesa ya kununua shoka ya watu. Lakini ona faida ya kuwa na wazee. Aseme alienda akamwambia Elisha, Elisha shoka, Elisha shoka imeanguka. Lakini Elisha alikuja akasimama akamuuliza kijana, wapi kwenye shoka ilianguka? Shoka iliangukia wapi? Basi Elisha alichukua, walipomuonesha kwenye shoka iliangukia, Biblia inasema alichukua kijiti kingine, haya alichukua muti ingine. Imagine muti ukainua chuma. Biblia inasema ase ikaelea juu, na akamwambia chukua hayo. Akaichukua na ile shoka akaipata tena. Sitaki kuingia kwa filosofi ya shoka wala ya nini zaidi, lakini nitaka tu nikuambia kwamba umuhimu wa kuwa na wazee katika familia ama katika jamii. Tumeona vitu vingi, tumeona jamii nyingi zimepotea, jamii nyingi zimehangaika, jamii nyingi zimeharibika kwa sababu ya kukosa wazee. Aseme taifa linalokosa wazee limeangamia, wala sio taifa. Unajua, mkiwa mko jamaa, ukiona katika familia hamuna tena wazee, ujue kwamba familia hiyo inabomoka, kwa sababu ujana, Waswahili wanasema ujana ni moto, ni mai ya moto. Yani let me say, vijana ni maji ya moto. Yani vijana hawawezi kujiongoza, wanahitaji kuwa na wazee ndani yao. Ndio umuhimu wa wazee. Unaona? Sasa sijui kwa nini leo wazee tunawadharau. Leo tumefika Ulaya, acha nikupatie mfano. Leo tumefika Ulaya, Ulaya hawaoni umuhimu wa mzee. Ndio sababu unaweza chukua mzazi wako, unamchukua mzazi wako ambaye amekukomalisha, ambaye amekulea, leo anakomaa, unaenda muweka kwa nyumba ya ile zile nyumba za wazee, ile shelter, unaenda unamuweka kule. Na una nyumba, una mahali kwenye yule mzee anaweza kaa na akatulia. Lakini unamchukua unaenda unamuweka mnyumba ya wazee. Kuna vitu fulani ambavyo nitakuambia mtazamaji wetu ambao anatufuata kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Kuna vitu fulani ambavyo nataka kukuambia kwamba kuna vitu ambavyo unavikosa Kuna vitu ambavyo utavimiss, kuna vitu fulani ambavyo hautavipata kwa sababu ule mzee anapowekwa kule, kumbuka kuna watu ambao wanaenda wanamfanyia kazi, wale ni kama watoto, wengine ni kama wajukuu. Laana zinakuwa nyingi. Lakini acha nikwambie kuna baraka wakati ambapo uko na mzee, wakati ambapo uko na baba yako pale, wakati ambapo uko na mama yako, kuna baraka fulani ambazo utazipata. Acha nikwambie ukweli. Ndakupatia mfano mzuri. Mimi nilipata neema ya kukaa na babu yangu mpaka siku alikata roho. Yaani mimi nilienda nikiwa mdogo, nikaenda naye hospitali Lemera, na mpaka jinsi alikata roho nilikuwa pale. Wakati nimetoka ndio akakata roho, lakini nilikuwa kuwa tu pale. Na kuna baraka fulani aliniachia, kuna baraka fulani aliniachia. Unaona? Kuna baraka niliachiwa, kuna maneno niliambiwa. Unaona? Kwa sababu wazee wana umuhimu wao. Leo tunawadharau wazee, tunadharau wazee, lakini wazee ni watu wa maana katika jamii. Ndio sababu nataka kukuambia ndugu mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, tusidharau wazee. Ikiwa unapata nafasi, ulipata nafasi ya kuwa na mzee wako, muheshimu. Ukiwa na nafasi ya kuwa na mzee wako, mupatie value, mupatie valeur, muheshimishe, kwa sababu ule mzee ni wa maana kwako. Ni mzee ambaye kesho kuna baraka fulani atakupatia. Unajua hao wazee wanakuwa na mambo mengi. Acha kwanza tuangalie jambo la kwanza. Wazee ni watu ambao wanakuwa na moyo mzuri sana. Wazee ni watu ambao wanakuwa na moyo mzuri. Pia ni watu ambao wanakuwa na ujuzi wa mambo ya Mungu. Wazee wanakuwa na neema. Unajua wameona mengi. Wameona mengi sana hao wazee. Hao wazee wetu wameona mengi. Wamejua mengi. Katika mambo ya Mungu hao wazee wana experience. Yaani wamesoma Biblia sana kutushinda sisi. Hawakuenda shule kwenda kusoma Biblia, lakini anajua kitabu, anajua Biblia zaidi kutushinda sisi. Hata wewe ukienda uende usome diploma, ufanye degrees, lakini mzee anajua katika kitabu fulani, anaweza kukuexplique vizuri kushinda hata wewe mwenyewe ulienda kusoma Bible school. Kwa sababu mzee wakati ambapo unakomaa, kuna neema fulani, wala kuna karama fulani, ama kuna vipawa fulani Mungu anakuweka ndani. Kuna vitu fulani ambavyo Mungu anaviweka katika wazee. So tusiwadharau wazee. Wazee ni watu wa maana katika familia, katika community. Ndio sababu nakuta wakati wazee wakianza isha katika familia, familia yote inabomoka, kwa sababu hakuna kijana anaweza kuongoza mwingine. Ndugu mtazamaji, hakuna kijana anaweza kuongoza mwingine kwa sababu ujana ni maji ya moto, ndio vile wanaimba. Hawa wazee wanakuwa na ile moyo ya charity. Yani wanakuwa na moyo wa charity. Wanakuwa na moyo, yani moyo mzuri, moyo ambao unakuwa kabisa moyo mzuri. Mzee ni mtu wa maana sana katika jamii. Kuna vitu vingi ambavyo tutaviangalia kidogo kidogo, sitaenda sana, lakini kuna vitu kidogo kidogo ambavyo tutaviangalia umuhimu wa ule mzee. Wewe unaweza kuangalia na mdharau ule mzee wako ambaye unamuona mtazamaji. Mzee unamuona mzee pale, lakini huu mzee, historia kidogo nilikupatia katika Biblia. Kama Elisha hangekuwa, hii shoka haingetoka. Lakini kwa sababu amekuwa na experience, na amekuwa na experience kwa maneno ya Mungu, amekuwa na experience kwa maneno kawaida. Angalia vitu ambavyo vilitendeka kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Elisha aliinua muti ukainua chuma. Kuna historia zaidi ama kuna history ama mafundisho zaidi kuhusu hiyo, lakini sio ndio mimi nakufundisha leo. Mimi siko nakufundisha hilo, niko nakufundisha umuhimu wa kuwa na wazee. Kama Elisha hangekuwa, Ile shoka haingeamuka. Basi unajua, acha nikurudishe kidogo katika mila yetu ya Mwafrika, mila na desturi ya Mwafrika. Mila na desturi ya Mwafrika ni kwamba sisi kama Waafrika, wa India, wa Asians na wengine, mila ya desturi, hakuna mtu anaweza kubali kumbeba mzazi wake aende ikae kwa shelter, ama mzee wake aende ikala kwa shelter, isipokuwa haya mambo tunayaonea hapa Ulaya, hapa Canada, tunayaonea hapa Marekani, tunayaonea Australia. Ndio mahali ambapo wanachukua watu wanaenda kuwaweka kwa manyumba, wanakufia kule, mpaka mtu mwenyewe anaenda anasema muue, uwa baba yangu. Hatuna tena huruma, watu wa Mungu, hatuna huruma. Aseme umuue. Kwa nini? Ule mzazi alikulea wewe mzee, amekulea wewe, umekuwa mkubwa, kwa nini usimlee na wewe leo? Lakini leo nakuwa kwanza kumpeleka aende akae kwa nani? Aende akae kwa nyumba za wazee, ili awe namna gani? Ili afanyiwe nini? Kwa nini huwezi kuchukua gharama? Yeye amekulea kuanzia utoto akakupandisha, amekuwa mzee, anatarajia na wewe mulipe sasa kile ambacho alikufanyia. Lakini wewe unachukua unambeba kwa nyumba za wazee ili na kuanza kusema akae kule, niko busy na maisha, hata ikibidi mumuue. Unakubali kuchukua nafasi, unambeba mzazi wako aende Afrika, mwa Afrika. Nataka kuongea, siongei Kiingereza, naongea Kiswahili. Mwafrika, hapana kufanya mambo kama hiyo. Kaa na mzazi wako mpaka siku anakufa, kwa sababu amekulea yeye tangu wakati ulikuwa huko mdogo, akakulea na akakukuza, na mpaka leo umeitwa jinsi unaitwa, ni kwa sababu yeye alishughulika kwa ajili yako. Hii spirit yenye tumekuwa nayo ya kupeleka wazazi kuma nyumba za wazee, unapeleka mzazi wako unaenda muikalisha kule, anaanza kuhangaika. What the hell is this? No. Una nyumba, unaweza kukaa na mama yako na baba yako ambao tayari ni wazee, wanaweza kukaa pale, hawahitaji kitu. Ushindi akaimba, mzee hahitaji tena kitu, hata ukimpatia dolari inatosha, hata ukimnunulia kakitenge, katriko, kanguo tu kabure, hahitaji kitu kingine, anahitaji tu akule, alale, inatosha. Lakini sasa tumekuja kwa system za kizungu ambayo inakuwa sasa, oh, kidogo tu aende akae, wende muweke sijui kwa nyumba za wazee. Inamaanisha nini? Kumbuka mila na desturi ya Mwafrika. Mzazi ni mzee wetu ambaye anakuwa pale. Kuna umuhimu wake wa kuwa pale. Kuna umuhimu wa wewe kuwa na mzazi wako mzee pale nyumbani. Kuna umuhimu wa kuwa na mama yako ambaye amezeeka pale nyumbani. Kuna umuhimu wa wewe kuwa na baba yako ambaye amezeeka pale nyumbani. Kuna umuhimu wake. Nitakuambia umuhimu kama mbili tatu ambazo zinaweza tuma umweke mzee wako pale, ukae naye pale nyumbani, sio kwenda kumweka kwa manyumba za wazee. Hapana. Nataka kukusaidia mtazamaji ambaye unatazama kutoka Winnipeg Swahili TV. Hii sio jambo rahisi. Hili sio jambo rahisi. Lakini ni jambo niko na kuambia kwamba tujigeuke, tugeuke. Taifa ambalo halina wazee haliko taifa. Tunaangamia. Tunaangamia. Unajua katika family wazee ama katika jamii wazee wanakuwa na maroles, wanakuwa na huduma nyingi ambazo wanazozifanya. Na ndio nataka kukuonyesha kidogo. Na huu mzee ni nani? Maybe unafikiria mzee, wana maroles, wana makazi mingi. Hawa wazee wako na kazi nyingi sana ambazo wanazifanya zenye wewe haujui. Wana kazi nyingi ambazo wanazifanya zenye wewe hauzijui. Kwa sababu wao wamekutangulia, wameona mbali, wameona mengi zaidi. So wanasemaga the more you live, the more you learn. Unaona? So wao kama wazee wamelearn, wamejifunza tayari, na jinsi wanaendelea kuwa hivyo, na ndio vile experience zao zinaendelea kuwa nyingi.
So wanaendelea kujua mengi. That means kuna mengi ambayo wewe uko napitia, wao waliyapitia tayari. Yaani ni historia kwao. Yaani wewe bado unaishi, wao wameyapitia. So ikiwa leo unaweza kumchukua mzazi wako kwa sababu amekuwa mzee ukaanza kumdharau, wengine hata watoto wao wajukuu hawataki kuwaambia kwamba ni tate zenu hao. Hautaki kupeleka hata watoto yako waongee na tate na mzee wao. Huruma sana, huruma kabisa. Mungu atatuadhibu na sisi wenyewe tutapata malaana. Ndio nakuta kwamba wazee wanakufa wako wanaenda wanalaani watoto wao juu ya nini? Kwa sababu wamewatesa. Hapashi kumtesa mzazi wako ambaye hata kama amekuwa mzee. Kufa na yeye, make sure umemuzika vizuri na onere, kwa sababu na yeye alikulea, alikuzaa, akakulea na akakubali kuhangaika na wewe. Lakini wewe haukubali leo kuhangaika na yeye. Unakuwa wa kwanza kumpeleka kwenye manyumba aende aishi pale, ahangaike. You don't even care, haujali hata. Tubadilike wandugu, laana zingine tutakufa nazo. Tutafikiria tuko tunajipendezesha, kumbe tuko tunaumia, wala tuko tunakufa. Tuko tunakufa wandugu wapenzi wa Winnipeg Swahili TV. Huruma sana. Ikiwa leo tunaweza fika mkipindi ambacho tunapitia, tunaanza kuona wazee hawana maana, acha nikuambie vijana tutaumia. Lazima wazee wakue. Kuko kijana mwingine, nikupatie mfano, kuko kijana mwingine alijidai kwamba yeye amekuwa fundi, ameelewa ya mfua chuma na mwanafunzi wake. Mfua chuma wakati alienda, kijana akaenda akajifunza jinsi ya kufua chuma, wakamfundisha. Mkubwa wake akamfundisha, ama mzee akamfundisha kufua chuma. Basi kwa sababu alijua, akaanza enda najipiga kifua, akaanza enda najitapa, akaanza najitapa kwamba mimi nimejua tayari kufanya hivi. Basi siku moja historia, mfalme akamwambia, tumesikia kwamba umekuwa mzuri, umeanza kujua kufua chuma, sasa ninataka unifuie chuma ya mtu wa uhai, mtu ambaye ana uhai. Kijana hajachanganyikiwa, ataanzaje? Faida ya kuwa na wazee, faida ya kutokudharau mzee. Alikuja kumbuka, alijipiga kifua, lakini baadaye alikuja kukumbuka kwamba sitaweza, lazima nifanye nini? Ni consult, niende ni consult ule mwalimu wangu, ule mzee wangu, niende ni mconsult. Alipofika kwa mzee, na ilikuwa kwamba anaposhindwa atauawa, atauawa. Lakini acha nikwambie ndugu mtazamaji ya kwamba wakati kijana alipoenda, alifika kwa mzee akamwambia, mzee, ninapata shida kwa sababu mfalme amesema kama sitafua sanamu iliyo hai nitakufa. Basi mzee, kwa sababu ni mzee ameona mengi na anakuwa na akili na anajua strategy, amekaa kwa hiyo kazi kwa muda, alimwambia kijana, usiogope, fanya hivi, kwenda ambia mfalme akupatie, uko tayari kufua sanamu ya uhai, lakini akupatie makaa ya mgomba. Wandugu watazamaji, mgomba hauna makaa, mgomba una ndio majivu. Basi alimwambia mfalme, kwenda ukate unikatie, uniletee makaa ambayo inaweza nisaidia kufua chuma, makaa ya mgomba. Basi alienda akaenda kuambia mfalme. Mfalme alipoenda akatuma watu, mwende mulete makaa hayo. Wakati walienda kuchoma migomba hawakupata makaa, ila walipata ni majivu peke yake. Basi kijana akamwambia, siwezi kuweza kwa sababu sina makaa ya mgomba. Makaa ya mgomba ndio inaweza kuweza hilo jambo. Basi ikaonekana kwamba haiwezi wezekana. Mfalme akamwambia, basi enda, hatuwezi kuweza. Na kijana akapona. Lakini alipona kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya strategy ambayo ule mzee alimpatia, ambaye alikuwa na, lakini kijana binafsi alikuwa anajipiga kwamba amekuwa mfua chuma mzuri, lakini ona sasa mzee ndio alikuja kumsaidia akamuokoa kwa hiyo hali ya kifo. Nataka kuambia kwamba taifa ambalo linakuwa na wazee lina maana na linabarikiwa. Jamii ambayo inakuwa na wazee inabarikiwa. Ikiwa uko katika jamii na wewe ni mzee, una kazi ya kufanya kama mzee. Unajua ni gift kuwa mzee, ni karama. Haiko kila mtu, wengi wamekufa vijana, Lakini wewe umepata neema ya kufanyikiwa na ukafika kabisa hali ya ukubwa, ukakomaa mpaka ukaitwa mzee. Yaani unakuwa na role kubwa ya kucheza katika jamii. Mtazamaji ambaye unayetu watch, unatuangalia kutoka hapa Winnipeg Swahili TV, nataka tu kukuambia kwamba kwa yote ambayo tuko tunazungumzia, tuko tunaongea haya mambo ili tuweze kukusaidia mtazamaji wetu. Tulisema TV yetu ni ya kukusaidia wewe mtazamaji, ukituangalia kutoka Afrika, kutoka Marekani, kutoka Australia, kutoka mahali kokote, TV yetu ni kukusaidia, kukuletea mambo ambayo yatakusaidia ili kesho uweze kuelewa umuhimu wa kuwatch Winnipeg Swahili TV. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare video zetu na kuendelea kuwa pamoja nasi kwa wakati wowote. Basi nataka kukupatia mambo mengine. Huu mzee ni nani sasa? Tunapozungumzia mzee ni nani, unaweza uka define mzee njia nyingine tofauti hivi na hivi, lakini mzee ni huyu. Mzee ni ama wazee ni watu ambao wanakuwa na karama au vipawa mbalimbali kwa ajili ya kuishi kwao sana, yani wameona mengi. Mtu yeyote ambaye amekukulia, amekuwa mkubwa, ameona mengi, amekuwa na experience kukushinda, huyo ndio tunaita mzee. Yaani mtu mwenye amekuwa mature, ame grow up, amekomaa, amekuwa na maturity, ni mzee. Sijui kama unanielewa, ni mzee. Mtu amekuwa na maturity, ameona sana. Ile watu Waswahili wanaita amekula chumvi sana, amekula chumvi sana, ndio wanaita mzee, amekomaa. Yaani tunahitaji mtu kama huyo katika society zetu, katika jamii zetu. Ukikuta familia inaisha kabisa, hakuna wazee, hiyo familia haikuwagi na mwongozo, ina yumba yumba tu, haina mwongozo wowote, kwa sababu ilikosa mwelekeo. Ndugu mtazamaji ambaye unatutazama, jiangalie vizuri, ikiwa familia yako iko katika njia za kuyumbayumba, yaani hakuna wazee, kwa sababu hakuna mtu ambaye mtakimbilia mwende mwambie issue zenu. Yaani hawa ni watu ambao wameona mengi, hawa ni watu ambao wana historia ya mambo mengi, wanaelewa vitu, yaani vile vitu ambavyo wewe uko napitia wao wamevipitia tayari, na ndio sababu inabidi kuwapatia nafasi na kuwaheshimu katika jamii wazee. Wazee, hapana mzee kama mzee unakuta aseme kwa sababu ni bwana yangu ni mzee. Hapana ile tamu tunaita watu mzee mzee. Tunasema mzee ambaye amekomaa, ambaye hivi imekuja kabisa, ambaye amekula chumvi, ile Waswahili wanasema ndio mzee. Hapana mimi bibi yangu kuniita mzee. Nasema mzee, mzee ambaye amekula chumvi kabisa. So hawa watu ni watu wa muhimu katika jamii. Wazee ni watu wa muhimu katika jamii sana sana kabisa.
Karibu sana kwenye Winnipeg Swahili TV, TV yako, TV mzuri, chaguo la kila mmoja kutoka hapa Winnipeg jijini Manitoba. Karibu sana mtazamaji wetu, njoo.
Jamii sana sana ni watu wa muhimu kabisa. Yaani tunaweza kujifunza. Ni watu ambao wanakuwa very important kwa jamii, kwa community, kwa family, kwa nchi, kila mahali wazee ni wa maana. Tunaweza kujifunza nini sasa kwa hawa wazee? Nataka karibuni nitamaliza. Nini ambacho tunaweza kujifunza kwa hawa wazee? Wengi wenu wanaweza fikiria maybe tajifunza nini? Wazee washazeeka, akili zao zime. Nilikuambia mzee anaweza kukupatia historia yenyewe wewe mwenyewe hata ukikaa chini uanze kuikalia hautaijuaka na hauwezi kuiandika. Tunaweza kujifunza nini kupitia hawa wazee wetu sasa? Kuna vitu ambavyo tunaweza kujifunza kupitia hawa wazee. Nitakwenda kukupeleka haraka.
Kitu cha kwanza ambazo unaweza kujifunza kwa hao wazee, courage. Courage ama tunaiita ujasiri. Courage in the face of adversity. Adversity. So hii ni ile hali ya kuwa na ujasiri mbele ya shida. Unaona kama huyu mfua chuma alijipata kijana anakuwa sasa kwenye shida, lakini akakosa jinsi atafanya. Ilibidi arudie kwa mzee aende amuoneshe. Sasa wakati wa shida wazee wanakuwa na hali, anaweza kukupatia kitu ukawa na ujasiri, ukawa na ile ujasiri kabisa. Unaona, ukawa na ujasiri kwa sababu atakuambia jambo na akakuonesha, akwambia vijana, wakati sisi tulikomaa tulitembea hivi, wakati tulikuwa vijana tulitembea hivi, wakati tulikuwa shuleni tulitembea hivi, wakati tulikuwa bado tunahubiri tulikuwa tunafanya hivi, wakati tulikuwa bado tunaimba tulikuwa tunafanya. Unaona umuhimu wa mzee, anakuencourage, anakupatia courage ya kuweza kufanya vitu na ujasiri. Yaani anakupatia ujasiri katika mambo, anajaribu kukupatia direction, namna gani walivyotembea, namna gani walivyofanya. Huyu ndio mzee. Jambo la pili, wakati wanapotueleza mambo walioyapitia, tunapata ujasiri, maana wao wameona mengi. Wakati ambapo mzee iko nakupatia na kuonyesha hivi na kuonyesha, unajifunza. Anakuambia haya mtoto wangu, haya kijana wangu, haya msichana wangu, haya dada yangu, nimepitia mimi haya yote na hivi ndio nilikuwa nafanya. Strategy nilikuwa nafanya ni hii. Ukifanya hivi inaweza kukusaidia. Umuhimu wa kuwa na wazee katika jamii ama katika familia. Leo wengine wetu wanawadharau, wanaona wazee katika familia hawana maana. Unaona mzee katika familia hana maana. Kama vile wakati tuko wadogo tulikuwa tukiona mzee unajua ni mlozi. Yaani akili yako ukiona mzee tu unajua ni mzee kamuga ama shokulu wa kukomala hivi, tate wa kuzeeka unaanza muita mlozi. Lakini ukikaa karibu na ule tate atakufunza mengi, utajifunza mengi kabisa. Wandugu, tujaribu kuwaweka wazee karibu. Ndio sababu usichukue mzazi wako ende muweke kule kwa wazee. Kaa naye pembeni, kwa sababu kuna mambo na siri kubwa ambazo utazijua wakati uko na yule mzee pale. Kuna siri kubwa ambazo utazijua wewe wakati uko na yule mzee, kwa sababu kuna vitu fulani ataongea na wewe ambavyo utajifunza. Unajua hawa wazee wanakuwa wa maana sana katika mambo ya familia. Wakati shida inatokea katika familia, hawa wazee wanakuwa very important. Hii mambo ya familia hii sijui leo nakuta nyumba ziko zinabomoka, hakuna wazee. Mimi na mke wangu tunakosana, tunajaribu kukaa, tunajaribu tunashindwa kusolve maishu mimi naye, hatuingizi wazee. Lakini wakati ambapo tunapohusisha wazee, wazee watatuonesha watoto, sisi tulikomaa hivi, sisi tulifanya hivi, sisi tulikuwa hivi, mpaka leo tumekuwa hivi, hivi ndio tulishinda. Tunaposikiza yale mawaidha, tunapata mambo ya maana kwetu na kwa wazee. Ndugu mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, jisikie vizuri wakati ambapo nakuwa na shida, kumbuka wazee, enda karibu na wazee. Wale ambao walikaa karibu na wazee, wale ambao walikaa karibu na Waelisha na Waelia walipata baraka, walibarikiwa. Mtu ambaye anayekaa karibu na mzee anabarikiwa zaidi. Unajua kuna kuwa na mzee kuna upendo. Wakati ambapo kuna mzee una upendo. Unajua ule mzee anakutrain jinsi alikuwa naishi. Unaona? Anakuonesha jinsi alikuwa anafanya zamani. Sisi jamii langu lilikuwa hivi. Utajua historia namna gani wakati haukupata nafasi kuwa na mzee. Wengine wetu wakati wazee wanakufa, wale wakati wazee ambao walikuwa wanajua historia wakishakufa, sasa ndio tunaanza kufanya ma research, tunaanza kutafuta kupata historia. Na mwenye angekupatia historia, yule ambaye angekupatia historia Ulimwacha ukamdharau, ukaenda muweka kule kumanyumba, haukupata ile historia, haukuwa na muda, ulikuwa busy unafanya makazi zako, unakuja fika tu acha zeeka, sijui acha kuwa aje, mumuue, mumupige sindano akufe. Pole sana. Kuna vitu vingi kwa kile kichwa. Wanakuambia hivi kwa bongo ndo kitu mkichwa, hata mtu akiwa na kichwa kubwa, I doesn't matter the size, but what matters ile bongo, ile kitu iko kwa bongo. Wakati unachukua ile kitu kwa mzee, unapata kitu cha maana kwa ule mzee, unapata kitu cha maana tena cha muhimu kwa ule mzee. Sio leo nakuta mtu anaikaa tu hapo iko naangalia mzee, hata watoto hawezi wapeleka wakae na nyanya wao ama tate yao, wasikie hata kitu kutoka kwa tate. Hauna muda na wao, wako busy. Tate iko huko kumanyumba na wewe uko busy na maisha yako. Utapata siri gani kwa huyu mzee siku gani? Umuhimu wa kuwa na mzee uko mwingi sana. Hawa wazee, acha nikuambie sasa. Hawa wazee, wakati mzee yuko pale, mzee ni mtu anachekesha sana. Mzee anachekesha sana, anakupiga story unacheka, anakupatia hadisi. Leo generation za leo, kizazi cha leo hawajui mahadisi tena, hawajui vitendawili tena, kwa sababu hatuna wazee. Wazee wanaanza enda kukaa wapi? Kumanyumba ambapo kuko restriction. Hawakukubali uende ukae pale kwa muda. Sasa mzee hana muda wa kuongea na wewe kitendawili, hana muda wa kuongea na wewe hadisi, hawezi kukuambia. Ndio nakuta watoto wa siku hizi, sisi ambao tumekuja kuzaa Ulaya na kukomalisha Ulaya, sasa watoto hawawezi jua hata, kwa sababu hawana wakati, hakuna watate zao, hakuna wanini, hawana na hadisi hawawezi jua. Kazi ni kukompyuta tu, kujifunza tu vitu zinaendelea, but hadisi hawazijui. Hawajui hadisi ya kaliosho kaliosho, hawajui. Hawajui hadisi ya sungura, sijui sungura mjini, sijui nini, hawajui ile sungura na panya, hawajui zile mahadisi. Hawajui hadisi za Kizimungara, mfalme. Nani atakuambia nazo wakati ambapo wazee katika community hatuwapatie nafasi wafanye kazi, hatuwaweki katika nyumba zetu, but tunaenda kuwatupa. Na ndio wakati watoto wanapasha kupata muda wa kuzungumza, wajifunze kupitia hawa wazee. Wazee wana methali. Sahii hatujui methali. Hatujui methali. Methali tunajifunza kupitia wazee. Lakini sasa ikiwa hatupatie wazee nafasi, tutajifunza nini? Mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, nataka kukuambia kwamba umuhimu wa mzee katika familia ndio niko naongelea, wala katika jamii, katika community, katika nchi, katika mahali pote, katika kanisa na mahali, mzee ni wa maana pale ndani. Akuwe mwanamke akuwe mwanaume, ni mzee, kwa sababu wana mambo mengi wameona ambayo yanaweza kutusaidia. Ndio sababu nikaanza mwanzo kwamba taifa bila wazee huanguka. Ndio neno la Mungu linasema vile. Wazee wanazo kazi nyingi. Napoenda kumaliza, wazee wako na kazi nyingi katika community ama katika jamii. Mzee ana kazi, kazi yake ya kwanza, sitakwambia zote, ziko mingi, lakini nitakwambia kidogo. Kazi yake ya kwanza ya mzee, mzee katika mambo ya kiroho, mzee anakuwa na role kubwa. Ukiangalia wale wa papa wa zamani, wa mapastors wa zamani ambao wamefanya, ni wazee. Wale watu wamekaa katika kazi ya Mungu. Wale watu wamedumu katika kazi ya Mungu. Wale watu wamesoma Biblia mpaka wakaielewa. Hawakwenda shule, lakini akikusomea na kusomea Biblia vizuri, kwa sababu wamepata experience katika mambo ya kiroho. Kanisa ambalo linakuwa bila wazee haliko kanisa. Kanisa linahitaji wazee. Ndio sababu tulikuwa na ile group inaitwa elders. Elders sio lazima kuwa mapastors. Elders wanakuwa pale juu ya kusaidia, kwa sababu ndio wazee wa kanisa. Hapana wa pastors. Pastor ni mmoja, wazee wanapaswa kuwa pale juu ya kusaidia kanisa kukomaa. Kwa ngambo ya kiroho wazee wanahitajika. Unaona?
Kwa mambo ya uongozi serikalini, wazee wanahitajika. Ndio nakuta katika government zingine wanakuwa na zile ngazi, wanakuwa na council inaitwa the Council of Elders, Elders Council, something like that. Wanakuwa na wazee ambao kazi yao ni kuwashauri. Ndio sababu wanapasha kuwa na wale wazee pale wa kuwasaidia, kwa sababu wao kama wao vijana hawataweza, lakini wanahitaji wazee kuwasaidia. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wale wazee wamepata experience ya kutosha, wamekuwa na ujuzi zaidi kuwaliko. Sasa wanafanya reference, wanajifanya kama like reference kwa wale watu. So jambo lingine, unajua wakati ambapo tuna sherehe, wakati ambapo tuna harusi, wale wazee ndio walikuwa wanafanya kazi. Unaona, wale wazee ndio wanapasha kufanya zile huduma zao kama wazee, wazazi. Unakuta mtu mbele aende olewe, anaenda kwa mzee kwanza, anamushauri, anamuonesha tate, anakuonesha, anakupanga mzuri, anakuonyesha hivi na hivi tate. Unaona, ndio sababu nakuta kwa mamila zingine kuko mbuzi ya tate, mbuzi ya babu, unaona zinakuwaka koti juu ya nini? Kwa sababu kuna marole zenye wanacheza kama wazee. Unaona, wanafanya kazi yao kwa harusi, wao wanafanya mila na desturi zile mambo za nani za mila, za sherehe, vitu kama hizo. Unaona. Jambo lingine, wazee ni walimu, wanafundisha. Anakufundisha mzee, anakufundisha. Unaona, wakati anakupatia direction, anakufundisha. That means kuna vitu fulani ambavyo anakufundisha. Una learn, unajifunza vitu kupitia ule mzee. Kijana mwenzako hawezi kufundisha, msichana mwenzako hawezi kufundisha, lakini ukikaa chini na mzee, kwa sababu amekupitia, amejua mengi kukuliko, anakuwa na mambo mengi kushinda wewe, na ndio sababu unamuhitaji pale ule mzee. Wale ambao wamekaa chini ya magoti ya wazee wamefanyikiwa na wamebarikiwa na wamepata mabaraka. Wazee tena wanakuwa wa maana. Kwa nini? Kwa sababu kwa ngambo ya malezi, unaona wakati wanakuwa walezi. Wale ambao wamekuwa na wazee wao katika manyumba zao wamekuwa walezi. Walezi juu ya nini? Kwa nini walezi? Ni kwa sababu wale walezi ambao tunazungumzia walezi, tate analea mtoto vizuri sana. Ule mugaka unaenda unatafuta wa kukuchungia mtoto, unabeba mtoto kwa garderie, sijui kindergarten, uende ulipe mapesa, na tate yuko. What do you think? Huh? Tate yuko. But unaenda chukua, kuliko umchukue tate, ndio analea watoto, tate ndio analea mtoto. Ule babu anakaa pale na mjukuu wake anafurahi, ana enjoy. Unaenda weka mama yako kule, baba yako kule ku garderie, kunani ku hizi aprepose ma home care, na uko na nyumba kwenye unaweza weka baba yako ama mama yako mule ndani, ili uendelee kusikia mawaidha kutoka kwake, uendelee kujifunza. Ule mzee unamuona pale kwa dakika, siku anakufa basi hutamuona tena. Unaona? Lakini munyonye, profite kwake, mweke kando ili uprofite kumunyonya kwake, umunyonye kutoka kwake, akuambie siri zenye haujui. Hawa wazee tena ni watu wanatoa mashauri, ni washauri ambao wanashauri watu sana. Mzee anakupatia mashauri kwa sababu Waswahili wanasema usiyefata, usiyesikiza la mkuu huvunjika kaguu. Hivyo ndio wanasema, asiyesikiza la mkuu huvunjika kaguu. Kwa nini walisema vile? Kwa sababu wanajua washauri wazuri ni wazee. Anapokushauri mambo kama hutayafata mbele kunakuwa shida, lakini wakati ambapo nayafata yanakuwa ya maana na yanakusaidia. Natumai ndugu mtazamaji huko unanifuata kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Ikiwa utakuwa na swali lako basi utatuandikia, tutakujibia hapo chini. Na jambo lingine nataka kusema kwamba wanakuwa na ujuzi mwingi wa mambo yaliyopita. Hawa wazee wanajua mengi zaidi. Utakuta mzee atakupatia historia yote ya familia yenyewe wewe haujui.
Sasa acha nikwambie, ikiwa leo hautapata nafasi ya kukaa na ule mzee, utajuaga juu ya hiyo historia namna gani? Utajifunza juu ya historia namna gani? That's the question. Utaenda nauliza historia fasi ingine, na ulikuwa na kamusi karibu yako, ulikuwa na dictionary ambayo ilikuwa karibu yako, but haukutaka kuitumia. Ule mzee anajua mengi, anaweza kakuonyesha mengi, anaweza kakuexplain mingi zaidi, anaweza kakuonyesha mengi na kakuelewesha mengi na ukajua mengi. Na baraka pia anaweza kubariki kwa sababu ni mzazi wako na anahitaji kuwa karibu na wewe. Basi mtazamaji, nilitaka tu nikuonyeshe umuhimu wa kuwa na mzee ama kuwa na wazee katika jamii, katika community, katika family, katika nchi, katika miji. Wazee ni wa maana kwa sababu wanakuwa na mawazo yao tofauti na sisi vijana. Nataka kukushauri mtazamaji wangu, ikiwa leo unaweza itwa jinsi huko, ni kwa sababu ule mama yako, ule baba yako ambaye leo naita kazee, kalozi, tuseme vile. Wale wengine wanasema wale wazee wazee ni wachawi, hawataki kujihusisha nao. Ole kwako. Ule mama alikuzaa akakukomalisha, ule baba alikuzaa akakukomalisha, lazima na wewe umulipe. Lazima umfanyie wema mpaka siku namuingiza mkaburi. Muingize mkaburi, mwambie baba asante kwa kazi ulionifanyia, kwa heri. Hapana kwenda kumtupa kule kwa wazee. Tabia ya kutupa watu, unaenda mtupa kwa wazee, watoto wadogo ndo wanaanza kumuosha, watoto wadogo ndo wanaanza kushughulika naye, na we huko unaweza kumsaidia baba yako, unaweza kumsaidia mama yako. Haswa hapa Ulaya tabia hiyo inazidi. Lakini wewe mwenyewe kwa Afrika, najua Afrika tunakuwa na watate, unamjengea tate nyumba yake pale, ukienda kusoko unampatia pale, watoto wanakuwa wanaenda pale wanapiga, anapiga story, tate anasikia kwamba maisha naye inakuwa mzuri. Lakini sasa hapa ni tofauti, unaleta tate hapa, tate anashindwa, eti hata anakuwa na shida mnyumba kuanzia asubuhi mpaka jioni, maisha inakuwa fupi, unammaliza haraka. Una watoto but hautaki wale watoto waende kwa tate, hautaki kuleta ule tate akuje akae na wajukuu. Tate anafurahi wakati anacheza na wajukuu, anasikia raha, babu anafurahi akiwa na wajukuu, anasikia raha. Na mpaka siku Mungu akimuita anakubariki. Anakubariki. Ndio sababu unakuta watu kama wa Abrahamu walikuwa wanabariki watoto wao kwa sababu walikuwa na wao pale mpaka jinsi anakufa iko na yeye. Sio ya kukupeleka kule unaanza mpeleka kwenye housing sijui za wazee, anakufa kule unasikia tu anakupigia simu amekufa. Sasa wewe unaenda kule hakuna hata kitu alikuambia, hakuna hata siri ulichukua kwake. Ndugu mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, basi nataka kukuambia ulikuwa unafuata Winnipeg Swahili TV na ulikuwa na mimi mtangazaji wako Solomon Baleke, ambaye nilikuambia kwamba tutakwenda kukuletea vitu, tutakwenda kukupatia vitu vizuri kila mara. Tutakuwa tunakupatia matopic zingine ambazo zitakufanya siku moja ukae chini useme wow, wow, huyu kijana ama huyu jamaa anaongea kweli, ninaongea na haya maneno nayatoa yatakusaidia siku moja. Na ndio sababu nakuambia kwamba usikose kusubscribe kwenye channel yetu. Enda pale YouTube, andika Winnipeg Swahili TV. Utaona pale logo ya yellow na black inaandikwa SW WS Winnipeg Swahili TV. Kisha baada ya hapo enda pale chini utaona wanaandika subscribe. Ukienda kusubscribe piga pale, click pale limoja, kisha ukitaka pale piga kakengele pale karibu. Baada ya pale kakengele kila kitu kitakuwa sawa. Wakati ambapo tunaweka video zetu za mpya utazipata na utafata mafundisho na mengine ambayo tu. Basi bila kukawia, nilitaka tu nikukumbushe kuambia kwamba wakati wote utaenda nje, wakati wote utafanya nini, usisahau kuvala mask. Uvale mask yako kwa sababu itakusaidia kujikinga ili usiweze kuambukizwa ama usiweze kuambukiza. Na pia usisahau kuchukua sanitizer ili uweze kusanitize mikono yako kwa kila kitu chochote ambacho utakifanya. Usisahau please, ugonjwa bado uko. Na kwa kumalizia, nataka kuambia kwamba bado kwa community yetu tuko na kilio, na tulisema kwamba tunaendelea bado kualika watu ambao mnaweza endelea kuchanga.
Mnaweza kuendelea kuchanga, kufanya michango mbalimbali ili kuweza kusaidia kwa ajili ya kiongozi wetu ambaye alifariki, presida wetu wa communauté ya hapa Manitoba, hapa Winnipeg, especially Manitoba hapa Canada, Papa Jise Jean-Claude Dianzeza ambaye alifariki na bado mazishi haijafanyika mpaka mwezi wa 12 kufuatana jinsi tulisikia, na tutakuwa tukiwatangazia tuwaambie yale yote ambayo yanaendelea. Na kwa hivyo endelea tu kujiunga na wengine kwenye programu za Zoom ambazo wanafanya kila Friday, Saturday na Sunday, na utaweza endelea kujiunga nao. Kuna link ambao wanapana ukitaka kuparticipate juu ya sheria wanafanyia kwa link, kwa Zoom. Na pia uendelee kutoa contribution zako kwa family, waliomba 100, na ikiwa utaweza pata zidi ya $100 ni sawa. Na usisahau pia kufuata sheria za nchi, social distance, kwenda kazini, rudia, kaa nyumbani, hivyo hivyo. Na zaidi ya yote tunataka kuambia kwamba Winnipeg Swahili TV tunaendelea kukuachililia na vipindi vyetu tutaendelea bado kuvileta. Tulikuwa bado na tumetulia kidogo kwa sababu ya hali ya magonjwa tulikuwa nayo, lakini Mungu ametuokoa, tumekuwa sawa na tunaendelea tena. Na wengine walikuwa wamesafiri, wachungaji wengine hawakukua, na wengine walikuwa kwenye mafungo ama maombi hatukupata. Na pia nikakwambia kwamba saa hii mambo za Afrika tutakuwa tukikuletea kwa sababu tumetuma vyombo vimeenda Afrika, vikifika tutaanza kazi tena vizuri. Na kwa hivyo Mungu akubariki mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV, na kuambia usikose kusubscribe kwenye channel yetu. Kwenu mimi Solomon Baleke ambaye niko ndani ya studio zetu za Winnipeg Swahili TV. Tunaendelea kukushukuru, tunaendelea kusema asante. Mungu akubariki mtazamaji wetu. Mungu akulinde kaka yangu, dada yangu, mama yangu, kila mtu ambaye ananifuata kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Mie zangu nitakwambia chao. Usisahau kufuata vipindi vyetu kila mara, subscribe please. Naambia wengine waendelee kufuata Winnipeg Swahili TV. Endelea kushare video yetu wakati ambapo unaona mimi nakutumia friend request, ama wakati unaona ninakushare video, please fungua, angalia, sababu ni kitu cha maana kitakusaidia. Basi Mungu akubariki. Alamsiki, na ninasema tena bye. Mimi zangu naondoka kutoka hapo studioni.
Karibu sana kwenye Winnipeg Swahili TV, TV yako, TV mzuri.
Mungu akubariki. Bye.
Karibu sana kwenye Winnipeg Swahili TV, TV yako, TV mzuri, chaguo la kila mmoja kutoka hapa Winnipeg jijini Manitoba.
See.
Karibu sana mtazamaji wetu, enjoy.
Ni kwa neema yako sisi tunaimba. Kulala na kuamka ni kwa uwezo wako Yesu, neema yako. Asante Yesu. Ah, Yesu Chirabo.
Ni kwa neema yako sisi tunaimba, kwa neema yako sisi ni wazima, kwa neema yako tumekubaliwa na wewe, kwa neema yako umetufanya wazima. Bwana, tuseme nini? Umetuonyesha yale tusiyoyajua, umetutendea yale yanatushangaza. Bwana. Paulo anasema si mimi ninaishi tena, bali ni yeye ndani yangu. Yale ninayoyaona kuwa ya faida kwangu, kwa sasa yote ninayahesabu kuwa yana faida. Ni Bwana anasema, Bwana ananiongoza kando ya maji matulivu, kwenye majani mabichi Bwana unilaza.
Ni kwa neema yako mimi ninaishi, uliniumba kwa mfano wako, ukanifanya
Nikutumikie Baba, yote ni kwa neema yako. Isingelikuwa wewe Baba, mimi leo ningekuwa wapi?
Yako sisi ni wazima, kwa neema yako tumekubaliwa na wewe, kwa neema yako umetufanya wazima. Bwana, tuseme nini? Umetuonyesha yale tusiyoyajua, umetutendea yale yanatushangaza. Bwana.
Nilikuwa nimepotea mimi, ukanitafuta ukaniketisha na wafalme, ukanitafuta ukaniketisha na wakuu. Yaliyokuwa magumu umeyarahisisha, yaliyokuwa siri umenifunulia. Bado neema nimepata kwa bure. Bwana, niseme nini?
Ni kwa neema, kwa neema yako sisi tunaimba, kwa neema yako sisi ni wazima, kwa neema yako tumekubaliwa na wewe, kwa neema yako umetufanya wazima. Bwana, tuseme nini? Umetuonyesha yale tusiyoyajua, umetutendea yale yanatushangaza. Bwana. Ni kwa neema, kwa neema yako sisi tunaimba, kwa neema yako sisi ni wazima, kwa neema yako tumekubaliwa na wewe, kwa neema yako umetufanya wazima. Bwana, tuseme nini? Umetuonyesha yale tusiyoyajua, umetutendea yale yanatushangaza. Bwana.
Oh, eza mpo na ngolu na yo mpe tozoyemba, eza mpo na ngolu na yo mpe tozobina. Oh, ngolu biso tolali tolamuki, eza mpo na ngolu na yo. Keba. Eza rumba bana Nzambe. Ah, yote mu Yesu.
Karibu sana kwenye Winnipeg Swahili TV, TV yako, TV mzuri, chaguo la kila mmoja kutoka hapa Winnipeg jijini Manitoba. Karibu sana mtazamaji wetu, njoo.